Njoni tumwimbie Bwana kwa furaha. Mungu aliye nguvu yetu, njoni tumpigie kelele za shangwe. Vinumbi vilie, tarumbeta zipigwe, zenze na kayamba, ili tumsifu Bwana Mungu wetu. Nami nakusihi ndugu, tupaze sauti zetu kwa furaha na vigelegele, kwa maana yeye ndiye astahili kuinuliwa. Nami nakusihi ndugu, tupaze sauti zetu kwa furaha na vigelegele, kwa maana yeye ndiye astahili kuinuliwa. Tushangilie na tumsifu Bwana wa mabwana. Acha nikuinue Bwana kwa matendo yako ya ajabu. Tushangilie na tumsifu Bwana wa mabwana. Fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kama vile Mfalme Daudi alivyosimama, kama vile Mfalme Daudi alivyosimama katikati ya watu na kucheza, katikati ya watu na kucheza. Hakuwa na fahari ya ufalme wake, lakini alipaza sauti yake na kusema, nitamtukuza Bwana nyakati zote. Sifa zake zitakuwa midomoni mwangu, na nafsi yangu nitajisifu katika Bwana milele milele daima. Sifa zake zitakuwa midomoni mwangu, na nafsi yangu nitajisifu katika Bwana milele milele daima.
Rehema tulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa ila wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Hatuenendi kwa ila wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Bwana atafurahi tukiwa na tabia njema. Bwana atafurahi tukiwa na tabia njema. Basi kama vile Mungu alivyo tuchagua kuwa mzao teule kuhani wa kifalme, taifa takatifu imetupa sasa kujiepusha na tamaa zote za kidunia, ili tupate urithi uzima wa milele. Basi kama vile Mungu alivyo tuchagua kuwa mzao teule kuhani wa kifalme, taifa takatifu imetupa sasa kujiepusha na tamaa zote za kidunia, ili tupate urithi uzima wa milele.
Na vigelegele kwa kwaya kuu. Wow. Mungu ni mwema, atabaki kuwa mwema milele na milele. Kama wewe hujajua kama Mungu ni mwema, lakini ungejiangalia tu kwanza kidogo. Mimi na wewe tuko wazima leo. Pumzi ya bure. Pumzi umelipa au kulipa? Afya ya bure umelipa afya au kulipa? Kwa kuwa Mungu anakupenda. Yu mwema. Atabaki kuwa mwema. Lakini wema wake anatufanyizia sisi. Sana sana sisi tunatoka huko ngambo, na mimi natoka huko ngambo. Tukishafika huku tunakuwa tunamsahau Mungu. Tunaona kama sisi tumefika wala tumemaliza. Haleluya. Watu wengi ukianza kuambia hizo habari wanakingine wanakuwa nakwazika. Wengine utamwona hata next week kanisani aje. Sisi hapa tunaongea ukweli. Sasa tunatoka huko tunakuja huku, tusiache yale mawasiliano tulikuwa nayo pamoja na Mungu. Tuyaendeleshe tuko huku. Haleluya. Tuyaendeleshe yale mawasiliano. Kama ulikuwa na kipaji cha kuimba, usiende ukitia mfukoni kwako. Uje uwe naimba. Lakini wewe mwimbaji unakuja huku hautaki kuimba. Ulikuwa shemasi, hautaki kurudia kanisani kwa shemasi. Sunday ndio inakuwa habari za kwenda na kushuka. Kwenda Piccadilly na hautanunua hata kitu mshop, uko unapita pita tu uko unaangalia. Uko unajidanganya mwenyewe tu kwa macho yako. Amen. Amen. Mungu awabariki kwaya kuu. Mbinguni tutashangilia, tutafurahi, lakini habari za mbinguni ziko meleo. Kwanza lazima tuwe tayari. Kama sisi hatuko tayari, huko mbinguni hatuingii. Haleluya. Kama hatuko tayari kwanza hapa, kwanza tumalize kazi yako yenye uko nayo hapa, mbinguni tutashangilia, tuko tunaruka. Watatuvuta machozi, tutapata taji la uzima. Sasa unafika hapa hutaki kufanya kazi. Unafika na wewe unataka wakutilie kiti, unafika na wewe uko mgeni. Kuna mgeni, sisi wote ni Wakristo tangia zamani. Haleluya. Makofi na vigelegele tena. Wow. Mbinguni tutaingia, lakini lazima tuanze kazi leo, si kesho. Usisubiri kesho. Leo. Na leo ndo unaanza kujitayarisha. Amen. Acha kwa furaha na vigelegele tunafika wakati wa sifa na maabudu. Mungu anakaa katika sifa na maabudu. Kwa kumsifu Bwana huwa minyororo yanafunguka. Haleluya. Paulo na Sila waliimba, Paulo na Sila waliimba, milango ya gereza ikafanya nini? Ikafunguka. Mungu anakaa katika sifa na maabudu. Kwa kumsifu Bwana magonjwa yanatoroka, yanahama, shida zinakwenda. Kwa hiyo nitakusihi kwa neema ya Kristo, ningependa ushimame leo. Kama uko na kikwembe, funga pembeni. Nataka tumchezee Bwana. Nataka tumchezee. Usifike hapa aseme tuko kanisani hapa. Daudi alikuwa anamchezea Bwana. Haleluya. Sasa nataka leo usijifanye kwanza aseme wewe ndio ulikia kuikala hapa. Kwanza si wote kwenye miguu yetu tunasimama kwanza. Anza kunyosha nyosha miguu kwanza. Pembeni unanyoosha miguu unasema niko tayari. Haleluya. Makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi karibu kwa kundi la worship team.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika, haleluya. Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Nimemuona asiyebadilika, asiyebadilika.
Na vigelegele tena. Wow. Nilisema kama leo ni siku ya furaha, ni siku tofauti na masiku zingine. Ndio nimeanza na neno hiyo, na ningekuomba wewe ukao chini, wewe msikilizaji, Waswahili wanasema ukae chonjo. Ningependa ukae vizuri mahali ulipo, usikie nini inapitika mahali hapa. Na naamini Mungu anafanya mambo makubwa, na naona tuna wageni special wako hapa. Wako wengi sana, na nyumba kama inatembelewa na mgeni inakuwaka furaha, si hivyo? Si hivyo? Na kama nyumba yako wewe haitembelewi na wageni, saa zingine wewe unafichaka damage, saa zingine unafichaka chakula mnyumba, wageni wakikuja hata cup of tea au wapatie. Amen. Sasa huyo mgeni kesho atarudia? Hawezi kurudia. Haleluya. Kwa hiyo ninamkaribisha mhubiri wa siku ya leo. Ni mgeni, atajitambulisha mwenyewe. Niliona vema, unajua mgeni lazima apewe heshima. Haiko hivyo? Sisi hapa Betheli tunapatia wageni heshima. Kwa hiyo tuko na mgeni kutoka Ireland, atajipresent mwenyewe na niye ndio atasimama hapo kwenye madhabahu ili kutupatia chakula cha leo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninafurahi sana kwa kuwa pamoja nanyi. Jana nilipokuwa pale nyumbani kwa kijana wangu, nimepokea simu kutoka kwa mchungaji. Akasema ya kwamba tunapenda ufike kwenye kanisa letu na utatoa neno la Mungu pale. Nilishukuru sana sababu ukiona mtumishi wa Mungu anaalika watumishi wengine kufanya huduma katika kanisa, ina maana huyo mtumishi ni mtu mzuri, anaitwa na Mungu. Sababu neno la Mungu lasema ya kwamba maji yanapotokea mbali yanakuwa maji mazuri sana kwa kunywa. Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Mulonda Abwe Denis. Mimi ni mchungaji wa Free Methodist pale Ireland, katika baraza la Free Methodist UK na Ireland. Na mara kwa mara nafika hapa England kwa makonferensi zetu. Na nimekuja na vijana wengine, nadhani mchungaji labda ataweza kuwakaribisha baadaye. Mimi niko natoa tu neno la Mungu. Nafurahi sana kuona nyuso za watu wengi hapa, na hata watu ambao tumekuwa nao kambini, na hata wanafunzi wangu ambao nimewafundisha wakati walikuwa ngali watoto sana. Namuona Mama Solange na Baba Solange ni watu wamependana, nyumba yao mmoja hapa na mwingine hapa. Maana wanajuana sana na wanaendelea vizuri katika mambo yao. Na tena nafurahi kuona nyuso za watu hapa, mnafurahia Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo asante sana kwa kuwa pamoja nanyi hapa. Tutaendelea na neno la Mungu. Tusome katika Injili ya Luka Mtakatifu, sura yake ya 22. Tunaenda na vesi ile ya 3, tunaishia kwa vesi ya 6. Tena tutaruka tunaenda kwa vesi ya 22. Ninasoma. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwa mkutano. Tunaenda kule verse ya 22. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ni ole wake mtu yule amsalitie. Tuombe Mungu. Tunakushukuru Baba Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Asante Baba, sababu ninakuwa mbele za wana wako, wana wako ambao umewanunua kwa bei ghali. Ulipotoa damu yako msalabani, ukateswa, ukafezeshwa na wanadamu. Baba, neno lako hili nalitoa, unitumikishe kama chombo chako, ili neno hili lipate kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Tunaomba katika jina la Yesu. Amen. Asante sana. Leo tutaongea mambo yetu, na ninapenda kuongea kuhusu madhara ambayo msaliti anayapata. Hiyo title sio mzuri na kwa kweli haipendezi, lakini napenda kuhubiri hapo sababu najua wewe sio msaliti. Lakini tu kwa pamoja tuone namna gani mtu ambaye anakuwa msaliti anaweza kupata matatizo, na nani alikuwa msaliti akapata matatizo, na matatizo yake yalikuwa namna gani. Haya mambo yameandikwa katika kitabu cha Luka. Huyu Luka ninapomsoma anaandika mambo mazuri sana. Na tena yeye katika wale watu wote ambao wameandika Biblia, yeye alikuwa tofauti na wengine sababu yeye hakuwa Myuda. Yeye alikuwa mataifa. Inaaminiwa kwamba ametoka katika nchi ya Syria. Wakati huo Syria ilikuwa inaitwa Antiochia, ama wengine walikuwa wanaita Sham. Na aliambatana na Paulo sana kwa huduma za Injili, na alijua mambo mengi sana kuhusu Bwana Yesu Kristo na akayaandika. Na hapa anatuambia kuhusu msaliti, mtu mmoja ambaye amesaliti. Sasa msaliti ni nani? Mtu anayeitwa msaliti ni mtu ambaye anatumika katika kikundi kimoja, anatumika katika ufalme mmoja, lakini katika ule ufalme kwa hali ya kibinadamu ya kuona, watu wanajua kwamba hakika anatumikia ule ufalme, lakini kwa njia zake za siri mwenyewe anatumikia ufalme mwingine ambao una lengo la kuangusha ule ufalme ambao anapatikana ndani. Ina maana huyo mtu ni mtu hatari. Watu wanamuona kwamba huyo ni mtu mzuri, wanamuona ya kwamba huyu anapendeza, wanamuona kwamba huyu anaendelea vizuri, anatuinua vizuri, lakini katika maisha yake ya siri anatumikia ufalme mwingine, na ule ufalme ambao anatumikia una lengo la kuangusha ule ufalme ambao watu hawamuelewi vizuri. Na hilo mara kwa mara inakuwa tatizo la ajabu. Ni tatizo ambalo linaangusha. Wakati unakuwa na adui wa ndani, yule ambaye anajua siri zako, yule ambaye unaongea naye, unapoongea naye unaongea mambo mazuri, unatoa mambo yako yote yaliyo moyoni. Waingereza wanasema yale yaliyo ku bottom of your heart. Na anacheka, anakuonyesha meno, anakufurahia, lakini ndani yake kuna mambo mengine yaliyo tofauti na yale unayowazia. Ina maana huyu ni adui wa hatari. Na katika huduma za Bwana, alipowaita wanafunzi wake 12, katika wale 12 kulikuwa mmoja ambaye amekuwa katika ufalme wa Yesu Kristo, ufalme wa mbinguni, lakini mawazo yake yote ilikuwa katika ufalme wa nje, ufalme wa Ibilisi. Neno la kwanza, huyu ndugu anayeitwa Yuda Iskarioti alipoitwa na Bwana Yesu Kristo, Bwana Yesu aliita wanafunzi wake, aliwaita kusudi waje na lengo ya kuvua watu, waje na lengo la kuhubiri Injili, awafundishe, awaelekeze, na wakisha komaa katika imani wao watasambaza Injili. Sasa wakati Yuda Iskarioti alipofika, ameitwa kwa ajili ya Injili, lakini moyoni mwake alikuwa na mambo matatu ambayo yalikuwa tofauti. Jambo la kwanza, aliona kwamba hivi naingia na sisi tuko katika utawala wa Warumi, ndio wanatutawala. Sasa wakati Mfalme anakuja, Bwana Yesu Kristo. Sasa au Warumi watapata shida. Na kwa gisi mimi natiwa sehemu ya hazina, ina maana kwamba wakati ufalme wetu utaendelea, zile hela zote zitakuwa mikononi mwangu. Akawaza yeye atakuwa minister wa finance. Akasema hapa mambo yataenda vizuri. Kumbe ufalme wa Yesu ulikuwa na mawazo iliyo tofauti na yeye. Na wakati alipotembea na Bwana Yesu Kristo, aliona mambo yalikuwa tofauti na yale ambayo alikusudia. Na mara kwa mara yeye alikuwa anaelekeza mawazo yake kwenye pesa zaidi. Na akaanza kuiba pesa. Akaanza kuiba pesa. Mnajua kwamba ukianza dhambi, mtu anaanza dhambi kwa hatua ndogo. Anasema leo nitajaribu. Siku nyingine unaendelea na hatua nyingine. Siku nyingine tena unaendelea. Na ni hasara kwa mtu Mkristo kuwa na hatua za giza katika huduma ya Mungu. Sababu kadiri unavyoendelea kufanya dhambi, na ndio kadiri moyo wako unaendelea kuwa mgumu. Kadiri unaendelea kutenda mambo ya giza, na moyo wako nao unaendelea kuwa ngumu. Sababu neno la Mungu linasema kwamba kwa yule ambaye aamini Yesu Kristo na yule ambaye anarudi nyuma, moyo wake unakuwa kama vile jiwe. Ina maana ana moyo ambao sio moyo wa kawaida, sio moyo wa upendo, sio moyo wa huruma, sio moyo wa kupendezwa na watu, ni moyo wa chuki, wa fitina, wa dharau. Anakuwa na moyo wa jiwe. Na ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe amekuja kwa ajili ya kubadilisha ule moyo wa jiwe ugeuke kuwa moyo wa nyama. Moyo ambao una rehema, moyo ambao una utulivu, moyo ambao una upendo, moyo ambao unanyenyekea. Bwana asifiwe. Sasa ndugu alipofika na ule moyo wa jiwe, alianza kutumika kazi za Mungu akiwa mwizi. Na katika zile zote huduma ambazo Bwana Yesu Kristo amefanya, Yuda alikuwa ndani. Na hakuna siri ambayo Bwana hajui. Lakini waliendelea kutumika naye. Sababu alisema kwamba acheni magugu na ngano vyote pamoja. Lakini kuna siku ya kutenganisha magugu na ngano. Kama wanafunzi wa Yesu Kristo walifanya miujiza. Haleluya. Yuda alikuwa pale. Kumetendeka mambo makuu. Kulikuwa watu maelfu, mamia na mamia ambao walikuwa na magonjwa, lakini walipofika mbele za Yesu Kristo wote wamepona. Aliwatuma wanafunzi wake kuhubiri kule, wagonjwa wamepona, viwete wametembea. Ilikuwa maajabu. Na yeye Yuda alikuwa ndani, lakini moyo wake haukurudi nyuma. Moyo uliendelea kuwa moyo wa jiwe, sababu alishindwa na hatua ya kutubu. Lakini sasa siku moja mwenyewe ile pupa ya hela ilimpanda kwenye akili, akatoka kwenye kikundi, akaacha wenzake katika huduma, akaacha wenzake katika ufalme, yeye akaenda nje. Na ndio kazi ya msaliti. Mnakuwa naye, lakini yeye ana mambo mengine anayofanya huko nje. Na ile mambo ambayo anayafanya nje lazima itakuja kuaffect ndani. Na ndio maana lazima tumtafute Yuda. Lazima tumjue Yuda katika huduma zetu. Lazima tumjue Yuda. Lazima tuombe Mungu sababu Yuda asipate nguvu. Bwana Yesu Kristo anatenda mambo ya ajabu. Anafanya huduma. Watu wanamwamini. Lakini mtu ambaye alikuwa pembeni yake, mtu ambaye alitunza hazina, mtu ambaye alikuwa wanategemea wakishakuwa na safari anasema fulani ndio mwenye ana hazina. Kumbe katika moyo wake kuna giza. Akaacha mambo ya ufalme, akaenda kwa wakuu wa makuhani, maadui wa Bwana Yesu Kristo.
Alipoenda kwa wakuu wa makuhani, ni mwenyewe amesema kwamba mimi nakuja kwenu ili muniambie nini mtakachonipatia ili nimsaliti yule Yesu Kristo. Sababu kile ambacho alikuwa anategemea hakukipata. Aliwaza kwamba atapata hela nyingi sana. Lakini kuja kushituka wakati wanaambiwa eti walipe kodi. Yesu anaenda anawaambia muende kwenye bahari huko. Wakavua samaki, wakatoa hela kwenye kinywa cha samaki wakalipa. Sasa yeye alikuwa anategemea kwamba labda hela zitatoka kwenye benki. Akasema sema huyu, naona huyu mambo yake na mimi hayaendeki. Moyo wake ukavunjika. Na ndio maana alienda, aliona kwamba hakuna tena matumaini. Akaenda kufanya njama za kumsaliti Bwana Yesu Kristo. Sasa wale wapagani walipomuona anakuja, yule mtu ambaye alikuwa katika ufalme, yule mtu ambaye ameshiriki katika mbinu za utakatifu, katika miujiza ya ajabu, wakuu wa makuhani na waandishi walipoona anafika, Biblia inasema walifurahi sana. Ina maana tunapoanguka sisi, wale wa nchi wanatutegemea. Lakini wengine kuna watu wa chuki ambao wanatumikishwa na shetani. Kama hawajaona kanisa inaanguka, wenyewe hawana amani. Na wakati walikuwa wanapenda kuangusha kanisa, wanaona mtu mmoja kati ya wale ambao walikuwa wanategemewa na Bwana Yesu Kristo, wale wanafunzi wa Yesu Kristo, anakuja kuambia ya kwamba jameni, nipatie hela kusudi niwatolee yule mtu mkamuue. Wakasema leo kwa kile tunapata. Wakafurahi sana. Walifurahi sana, wakasema hakuna mjadala, wewe hela utazipata. Na walipompatia pesa, akamsaliti Bwana Yesu Kristo. Lakini mnajua zile hela na yeye hakuzitumia. Alipoona Bwana Yesu Kristo anabambwa kwenye msalaba, alivunjika moyo sana. Akakamata zile hela aende kuzirudisha kwa wakuu wa makuhani. Nao wakasema kwamba wewe umeshachukua, umechukua. Sisi hatuna kazi ya zile hela tena. Wakati alipoona vile akachukua zile hela, akaacha na zitupia pale. Hakuna mwenye alizigusa. Lakini baadaye alisema kwamba tuchukue hizi hela tununue sehemu ambayo ni ya kuzikia watu. Wakaziita ni hela za damu. Akafa na zile pesa hakuzikula tena. Na kufa kwake alijitungika mwenyewe. Msaliti. Ina maana msaliti ni mtu hatari. Mtu ambaye hajaingia katika ufalme hawezi kuitwa msaliti. Msaliti ni yule mtu ambaye ameshatoka nje, anakuwa ndani ya kikundi. Anawakilishwa katika mambo yote. Anapewa heshima zote. Anafanya huduma zote. Anajua siri zote za ufalme. Lakini kwa ajili ya ugumu wa moyo, kwa ajili ya kuwa na ile roho ya jiwe, roho ambayo haina huruma, roho ya fitina, roho ya chuki, roho ya kupenda pesa, aliachana na ufalme na kaanguka. Msaliti ni mtu mbaya. Na ndio maana tunapenda kusema kuhusu neno msaliti. Najua kwamba wengi kati yetu sio wasaliti. Ni watu walio katika ufalme na wanatumikia ufalme. Lakini tuelewe kwamba kama kunaweza kuwa mtu msaliti, yule mtu ni hatari katika kanisa. Mtakuwa naye katika kanisa, lakini mipango yake ni kuangusha wengine. Anapotembea yeye akikuta mtu mwingine anasema mchungaji ni mtu mbaya sana. Na hasa sisi wachungaji tuna matatizo makubwa sana. Kuna kijana mmoja mimi mwenyewe nimemsaidia sana. Nilikuwa nachukua hata gari langu, nakamata Petro, naenda anatuma hela zake, naenda mpatia Petro. Lakini yale matendo Ameona kwamba ilikuwa mazito katika maisha yake. Anaona umri wangu unamzidi, kwanza watoto wangu wanamzidi. Sasa akaona mema yanamzidi akili kiasi kwamba akasema hata huyu mzee huyu anachenya anatafuta hapa, labda anataka kuniloga. Siku moja akawaita watu, jameni, mimi napenda muje nyumbani kwangu, kuna mambo ambayo nitaongea. Nikaona mimi napata aliko. Nilipopata hiyo aliko nikasema nitaomba Mungu kwanza. Na wakati aliona matendo yeye amekimbia kanisa. Naona kuna watu wengi wakati iko na mambo yake, hata mchungaji ukienda kwake, maana yake ukiingia mwake mnyumba, mambo yake ambayo anayo yanatikisika kabisa, unamtia kwa hali moja ambayo haiwezekani. Na kuna mara anakimbia kanisa. Wewe utawaza anakimbia ni mtu wa kawaida, kumbe ana mambo yake ambayo anamkimbiza. Nikaona invitation ananialika. Basi nikasema acha niombe Mungu. Nilipoomba Mungu, nikamuona watu wanafika, wale ambao wanaalika. Wanafika katika nyumba yake, lakini sasa yeye anampanga kwenye mkono. Yuko na mpanga wakati wale watu ambao amewaalika. Nikasema hapana, hapa ni pabaya hapa. Nikaita mke wangu nikamwambia. Nikamuita mwingine ndugu yetu tulikuwa na, lakini haiko hapa. Nikamwambia jamani, mnaenda kule lakini hakuna amani. Lakini walipofika pale aliwaambia kwamba mimi niko nasema mambo moja, lakini hata wengine wenu wangejua hivi nitasema hapa wangefika hapa. Lakini mimi nitasema tu. Mimi yule mchungaji yule ananiuzi sana. Kuna mambo ananifanyia, maana anajitia mtu wa karibu sana na mimi. Kiasi kwamba mimi simuelewi kabisa, simuelewi. Mnajua Biblia inasema kwamba chakula cha wana wa watu ukimpatia umbwa, umbwa hatajua thamani ya kile chakula, atakikanyaga kwenye miguu. Akasema kwamba mimi sijui ule mtu mzima vile. Alitaka kusema hata ni mtu mzima ovyo. Anakuja kwangu, anafanya mambo mengi mpaka mimi nazidiwa akili, sijue kwa nini huyu baba anajitolea kwangu hivi. Sasa alisahau siku moja, alisema kwamba aliona wachawi weko nyumba mwake na ule mchawi alikuwa na koti. Eske mchawi anakuwa na koti mwenyewe analoga. Wakaniita nikaenda kuomba kule nikarudi. Niona siwezi kuwaingilia, lakini niona hawa ni mitumbo hii yenye wanasema kwa Wabembe. Tukaomba Mungu tukarudi na mke wangu. Sasa wale wa bwana akamwambia mimi kwa kweli mambo ambayo anifanyia mimi naona huyu baba ana kitu ambacho anakitafuta hapa kwangu. Na si kitu kingine ni uchawi tu. Anataka kuniua. Na kwa hivyo nawaambia hivi, mumwambie aniache kama mimi sipendi, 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 sipendi. Ilikuwa hatari pale. Na alikuwa na kikundi chake ambacho walikuwa wanamthamini afanye yale mambo. Lakini sasa mambo yaliyotoka pale, wale watu tena ambao wameshirikiana wakapigwa wengine bomu pale, wote walikimbia na hakuna mtu mwenye aliaga mwenzake. Bwana asifiwe. Na maana mambo yetu sisi ni mambo ambayo watu wa nchi hawayajui. Mambo yetu yana thamani kubwa. Na ndio maana wale watu, mtu anapokuwa msaliti, kazi yake anapenda kuangusha kanisa. Lakini alipofanya hivyo, badala ya kanisa kushuka, na alikuwa na mwingine, nasahau, alikuwa na mwingine mtu mwenzake anaingia kanisani. Wakati niliposikia ile habari nikafika, mama mmoja anakuja hapa, mchungaji, mimi mbona kwa tulienda kulikuwa hatari, kulikuwa hatari ya nini? Sasa yule mama akasema, mimi nakwambia kama mchungaji kwa nasema sema na watu, hata ninyi wa Kristo hamwezi kuwa vizuri. Kumbe yeye naye ni mtu wa kile kikundi. Nikasema sasa mchungaji walisema semaje?
Walisema mambo mabaya, tuweze kuambia, niambie tu. Waliposema nikawaambia kwamba neno la Mungu linasema hivi. Milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu ina maana shetani na watu wake hawana nguvu za kuliangusha kanisa. Bwana asifiwe. Na badala ya kanisa kupunguka, watu waliendelea kuongezeka. Tunaongelea kuhusu nani? Kuhusu Yuda Iskariote. Ina maana ni adui wa ndani ya kanisa. Na leo Bwana anapenda kusema na wewe. Bwana anapenda kusema na mimi. Nafanya kazi gani katika kanisa? Natumika huduma kama Yuda? Unatumika huduma kama Yuda? Lakini msaliti yoyote ana madhara yake. Bwana Yesu yeye alitembea tembea naye akajua kwamba huyu mtu ni mtu wa giza. Na wakati alipokula meza ya mwisho wa Bwana Yesu Kristo, alisema ya kwamba mmoja kati yenu, huyu ambaye anayechomvya mkono wake, anayeingiza mkono wake chakulani pamoja nami, na ndiyo mwenyewe atanisaliti. Lakini pale na yeye alisema, Bwana ni nani Bwana? Bwana ni nani? Na yeye ameishafanya shauri kule nje kusema kwamba Bwana Yesu Kristo akamatiwe. Bwana ni nani Bwana? Alipofika kwa Bwana Yesu Kristo, labda ni mimi, Bwana alimwambia wewe wasema. Bwana asifiwe. Ina maana msaliti anaweza kuendelea na mambo yake tu. Anawaza kwamba Mungu hamuoni. Mchungaji anaweza kuwa hakuoni. Rafiki yako anaweza kuwa hakuoni, lakini Mungu ambaye hakuna siri ambayo inaweza kusitirika mbele ya uso wake anakuona vizuri. Na Biblia inasema kwamba kuna njia ambayo inayoonekana vizuri katika maisha ya mwanadamu. Unaweza kuchukua muda mrefu sana unafanya yale. Kuna watu wengi wanashindwa hata kutoa sadaka. Na ile ni alama ya kusema kwamba hauwezi kutoa hela zako kwa kitu ambacho hakina thamani mbele ya uso wako. Na sadaka ni alama moja ambayo Bwana anaangalia, kwa sababu sisi wanadamu tunapenda pesa sana. Na wakati unapopenda pesa sana, wewe kama mwanadamu unapozitoa zile pesa zako kwa ajili ya huduma ya kanisa, Bwana atasema huyu ni ngoma, huyu ni mtu wangu. Bwana asifiwe. Watu wengi wanashindwa kutoa pesa. Sadaka hawatoi, sehemu ya kumi hawatoi. Ule ni usaliti wa kanisa. Ina maana wewe uko katika kanisa lakini una mbinu za kuharibu kanisa, sababu kanisa halitaendelea kama hakuna watu wanaotoa. Kuna watu wengine wanafanya biashara ya chuki katika kanisa. Chuki, chuki. Anakutana na wenzake, hakuna maneno mengine, fulani anifanya hivi, fulani hivi, fulani hivi. Sasa sisi wa Afrika, wenzetu wazungu wanaongelea kuhusu maji, hewa, nyota, lakini sisi ni biashara ya watu tu. Fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, na inatuchukua muda sana. Na kuna watu wengi wanaotembea mpaka haribu mwingine. Nina shemeji yangu mimi ambaye alikuwa analipa hata nauli kwenda kuharibu ndoa ya mtu mwingine. Anakamata nauli yake analipa. Na anaingia kwenye gari anaenda kuharibu ndoa ya mtu. Msaliti. Jioni ya leo wandugu, tuangalie katika maisha yetu ya kiroho. Yuda alikuwa msaliti na alifanya mambo yale muda mrefu sana. Neno la Mungu linasema kwamba kuna njia inayoonekana kuwa nzuri machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Sisi wote tunajua kile ambacho tunasubiria huko mbele. Hakuna mtu ambaye ataishi milele. Lakini watu wote wako na distraction.
Mambo ya umilele watu wanatupilia mbali. Wanakuwa na mambo ya leo, mimi nitajenga nyumba, nitaenda wapi Afrika. Sasa unafanya yale yote lakini wewe siku sio zako. Kuna Bwana wa masiku. Unapopenda ujenge nyumba Afrika, unapopenda ufanye plani zako za miaka, lazima upatane na yule Bwana wa masiku. Umwambie Bwana wa masiku, mimi napenda kujenga Afrika, lakini unipatie nguvu, unisaidie. Hakuna kisichowezekana mbele za Mungu. Unapopenda Mungu, unapomtumikia Mungu kwa ukamilifu, una masiku, una siku nyingi. Mungu atakulinda, Mungu atakuinua, Mungu atavunja maadui wako hata waje njia 1000. Watasambaratika kwenye njia 7. Lakini kizuri ni kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Na hauwezi kuwa mwaminifu kama haujajitoa kwa Mungu. Biblia inasema kwamba toa moyo wako wote kwa Mungu. Toa akili zako zote kwa Mungu. Na ukishajitoa kwa Mungu, yule Roho Mtakatifu ataingia ndani ya maisha yako, anafanya process ya mabadiliko. Hiyo process si ya siku moja. Kitu ambacho kinaitwa process kinachukua muda, maana unatoka kwenye glory, ha? From glory to glory. Amen. Lakini tuwe waaminifu. Ukipenda raha, umwamini Bwana Yesu Kristo. Ukipenda uwe na amani, umwamini Bwana Yesu Kristo. Watu wengi wanapofika hapa Ulaya wanasema kwamba hapa nimeshafika. Wale wachawi wa kwetu hawatafika tena hapa. Lakini nakwambia kwamba wale wanafika hapa na wanakuchezesha sana kuliko vile unavyowazia. Unapata pesa lakini uko maskini. Unakula lakini haujashiba. Amani hauna nayo. Watu ambao wanapata pesa za kidogo kuliko wewe wanajenga manyumba lakini wewe hautajenga. Nyumba mwako ni vurugo ya ajabu. Watoto wanakukataa. Mke wako anakukataa. Unaweza ukataliwa na watoto wako na utashindwa. Utashindwa kuelewa sababu ibilisi yeye ana affect manyumba. Anapona wewe unalala kabisa uombe Mungu. Na kuna mara wanakufuata wewe hawakuweza, wanasema tuanze kuaffect watoto. Utaona watoto wako wanakuwa vichaa mpaka wewe hautaelewa. Lakini yale mambo yale yanatoka mbali sana. Yanatoka mbali sana. Na ndio maana Bwana Yesu Kristo alisema kwamba yule aliye ndani yenu, yule Roho Mtakatifu aliye ndani yako ana nguvu zaidi za kushinda yule aliye duniani. Lakini sisi hatujielewi. Sisi watu wa Mungu tuko wajinga. Na ndio maana Biblia inasema kwamba watu wangu wameharibika. Watu wangu wanakosa maarifa. Jameni, tuna nguvu za ajabu. Tunapoongea hivi, Ibilisi anatetemeka. Tunapoomba Ibilisi anatetemeka. Hana amani. Tunapotembea ni moto unatuzunguka. Tunapolala ni ajabu. Lakini sasa wakati wewe haujue kile kitu, mara kwa mara unajidharau. Unatembea, unaona usiku unakucha, lakini unaona kama unakucha sababu wewe uko na akili nyingi, ulifika hapa Ulaya, unakuwa na raha zako, hauna tatizo. Ni kupigia tu watu Afrika. Bwana, huko ni ajabu. Huko ninyi wenyewe kula mjue kitu, sisi huku politiki ya Kongo yote sisi tunajua. Unaijua wapi? Unaijua wapi? Usaliti jamani ni kitu ambacho kinatenga mtu na utukufu wa Mungu. Ndio maana tunapokuwa kanisani, tunapomwamini Bwana Yesu Kristo, tujue kwamba tumechagua fungo lililo nzuri. Tuna uzima wa milele. Tuna raha yetu. Watu wanapofika katika nyumba zetu wanamuona Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hapa tunaona Yuda alipata matatizo sababu alikuwa msaliti. Na uniombee na mimi nikuombee kusudi tusiwe wasaliti.
Tunapokuja katika kanisa la Bwana, tukae pamoja kwa kujenga kanisa la Bwana. Fitina tutupe mbali, magomvi mbali, dharau mbali. Tuwaheshimie viongozi wetu, na tutaona kile ambacho Bwana atafanya katika maisha yetu. Neno la Mungu linasema kwamba ninapenda wale wanipendao. Ndio Mungu huyo. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanaonitumikia kwa bidii wataniona. Bwana abariki jina lake, neno lake kwa jina la Yesu. Amen.
Nani mwenye akubarikiwa leo? Nani mwenye akubarikiwa? Ni Yuda tu. Mungu akubariki sana. Basi tunasema nini kwa mtumishi wa Mungu? Oh. Aseme yeye tena? Ah, mzee. Aseme uko na ukia kutembea huko. Anasema hana shida. Oh! Basi Mwenyezi Mungu akubariki mzee, tena karibu mahali hapa. Mungu akupe nguvu kwa kazi umefanya siku ya leo na ongeze maradufu. Amen. Wow. Sitaongeza kitu, si peke tumesikia makanisani, manyumbani kwa warafiki, mambo tunatenda. Isikuwe wewe, na kama ni wewe uliko hapa leo, juu neno alitoke kwa bure. Neno linakuja kwa mpango fulani. Na kama wewe uko unapigaga machongi chongi machobo, usikie leo na uanze kujitengeneza. Amen. Ili usirudi tena, kwa kuwa Yuda alienda kufa. Mimi siko mhubiri, lakini tutazungumza hayo habari inga kesho yake. Kweli mimi nimebarikiwa kwa sana siku ya leo juu mchungaji amesema gisi wanamsema, na mimi mchungaji ndio gisi na mimi wananisema. Unajua washirika wanakuwa na hata mchungaji anavaa koti aseme ni zile franga zetu za sadaka. Sio hivyo. Wanasema mpaka wanasema hatutazibeba hizo pesa kwenye sadaka, kuna sema batazikula. Ndio hivyo. Hatutapeleka pale juu batazikula. Sasa unazipelekaka wapi? Kesho hiyo pesa ulizipata inga kesho amna. Lakini ukijiwekea hazina mbinguni unajiongezea siku za kufanya nini?
Njoni tumwimbie Bwana kwa furaha. Mungu aliye nguvu yetu, njoni tumpigie kelele za shangwe. Vinumbi vilie, tarumbeta zipigwe, zenze na kayamba, ili tumsifu Bwana Mungu wetu. Nami nakusihi ndugu, tupaze sauti zetu kwa furaha na vigelegele, kwa maana yeye ndiye astahili kuinuliwa. Nami nakusihi ndugu, tupaze sauti zetu kwa furaha na